Kukwambia piga makofi unapiga, simama unasimama, na utukufu wote ni kwa Bwana. Na kuna shukrani sijai wapee, kwa maana kila saa tulikuwa tunasema mtuombee kama youth. Mnaonanga aje youth wakiwa wamesimama na Mungu? Imagine leo tumesimama, every service ni ya youth. Haki mtakuwa mtalipwa kikubwa. Na kwa hakika taji zenu zitakuwa zikimeremeta kwa kazi ambayo mmefanya, kwa maombi ambayo mmefanya, kwa magoti ambayo umepiga. Bwana wabariki sana. Mbarikiwe. Kwa wakati unataka kualika Sister Grace aendelee hapo pengine, naomba msamaha kwa masaa zimeenda, na mbarikiwe.
Amen. Amen. Situmu appreciate. Mu appreciate tena Sister Pauline amefanya kazi nzuri. Hallelujah. Yes, tu appreciate wote ambao wamesimama katika pengo. Let us appreciate them in the house. Hallelujah. Wapigie makofi mazuri. Hallelujah. Amen. Amen. Praise the Lord. Sasa nataka tu appreciate Minister Peter kwa madhabahu. Ili atuongoze hapo pengine. Tupigie makofi mazuri mtumishi wa Mungu Minister Peter. Hallelujah. Amen. Amen.
Haleluya. Salimiana kwa jina la Yesu. Mungu ni mwema. Amen. Na mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninashukuru kwa sababu ya siku ya leo na hata fursa hii, na niseme Yesu ni Bwana. Haleluya. Kwa sababu matangazo ambayo imetangazwa hapa, ningeongezea jambo moja kwamba wageni wote ambao wametujoin kwa mwezi mmoja ambao umepita sasa, na hata wale wametujoin siku ya leo, kwa huo mwezi mzima mnaulizwa mkaweze kubaki. Haleluya. Na mtaweza kubarikiwa. Nichukue fursa hii kwa kuwashukuru watumishi wa Mungu, our Reverend pamoja na our dad, kwa sababu hata ya fursa hii kutupea kama wana youth tukaweze kuwa na ibada siku ya leo. Imegharimu mkono wa Bwana. Haleluya. Na wacha tu appreciate kwa makofi kwa sababu ya nafasi nzuri. May God bless you, our parents, na tunawapenda. Ningependa pia nikaweze ku appreciate viongozi wa wanarika kwa sababu ya kufanya siku ya leo ikaweze kuwa kufanikiwa. Bwana asifiwe. Nimkaribisha wa chairman, ni asalimie watu kwa mkono akiwa tu pale. Haleluya, tumpigie makofi. Anaitwa Brother Boniface, lakini hapendi kuongea sana, lakini management hakuna anaweza kumshinda. Bwana asifiwe. To appreciate nani mwingine? Tuko na Sister Grace, one of our coordinators. Tunafanya kazi kwa pamoja. Sister Grace, fanya watu wa Mungu namna hii. Haleluya. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Tuko na wachezaji wamesimamia hii department ya vyombo. Tuko na Brother Edward ambaye anasimamia vyombo pande hiyo. Asalimia watu wa Mungu. Haleluya. Anafanya kazi mzuri sana. Huku anafika asubuhi kama jua halijawaka. Bwana asifiwe. Kukiwa na mikesha kuwe na nini, yeye ako pale kwa vyombo. Na hiyo department ameishikilia sana. Haleluya. Brother Daniel alitoka kwa youth, lakini bado uko na deni ya youth, waliniambia hivyo. Bwana asifiwe. Si mnaona hata amevaa uniform ile wana youth wamevaa. Kwa hivyo kadeni ya youth utalipa. Kwa hivyo hawajakuashiria. Haleluya. Tuko na officials wengine kama Shirua ambaye ni secretary wetu, ni treasurer wetu. Fanya watu wa Mungu namna hii. Amen. Tupigie makofi. Haleluya. Tuko na Sister Pauline ambaye alikuwa anaongoza ibada hapa, yeye ndiye treasurer, secretary. Tumshangilie kwa makofi. Haleluya. Tuko na wengine pale ambao wamesimamia department nzuri sana ya kupea wageni chai. Wako wapi? Akina Regina, akina Nyabura. Haleluya, tuwashangilie kwa makofi. Amen. Haleluya. Ndio wanafanya kazi hii ya Bwana inafanikiwa. Praise the name of the Lord. Tuko na Sister Katie pale, anasimamia department ya ushering kwa youth. Haleluya. Na wengine wamekaa huku ambao sitataja wote. Praise the name of the Lord.
Ile kazi mnafanya inaheshimika na tunaiona na tuna appreciate. Praise the name of the Lord. Tuko na mother youth Mama Mase mahali hapa. Fanya watu wa Mungu namna hii. Amen, amen. She is the long, long serving mother youth in this church. Amehudumu kwa muda mrefu sana akiwa mother youth. Tukiwa vijana ndiye alitusimamia na anaendelea vizuri. Praise the name of the Lord. Na tunashukuru Bwana. Ningependa tukaweze kusikia neno kwa dakika chache sana. Na mniruhusu niongee kwa dakika chache. Haleluya. Dakika chache sana. Na sijui ni nani atakuwa timekeeper wangu. Edward, you are discipline master. Nataka uniangalie ile wakati hapo. Haleluya. Dakika 20 isipite. Na tutashukuru Bwana. Ningependa kuongea neno la Bwana adhuhuri ya leo. Na ningependa tukaweze kuomba kwa sababu ya neno hili. Haleluya. Na ili tukaweze kubarikiwa. Ni asante Mungu wetu, tunakushukuru adhuhuri ya leo kwa sababu unatupenda na umbali tumetoka na mahali tumefika, tumeona mkono wako. Neno lako ninapolisoma kwa dakika hizo chache na kulinena hapa Bwana, naomba Roho wako Mtakatifu ukatawale hata kunena kwangu. Ninapolinena Baba, likawe baraka juu ya kanisa lako. Na tutakushukuru na tutakuinua, maana Bwana utatusaidia. Ninapolinena Bwana, walio wagonjwa wakapate kuponywa kupitia kwa neno lako, waliokufa moyo wakapate nguvu mpya kupitia kwa neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Tuseme amen. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nataka kuongea ujumbe ambao ni kuhusu nguvu ambazo zimefishwa katika mikono ya mwanadamu. Praise the name of the Lord. Nguvu ambazo zimefishwa katika mkono wa mwanadamu. Hallelujah. Na siku ya leo ikiwa ni siku ya vijana, si mnajua tunakuja kunyosha mkono. Na Biblia inasema mkono unaonyosha umebarikiwa. Hallelujah. Tunapounganika na vijana kuweza kuwa support ile project wako nayo siku ya leo, mikono yetu itabarikiwa. Hallelujah. Na Mungu alipoumba mwanadamu akampa kinywa na akampa sehemu nyingi sana za mwili, na kila sehemu iko na nguvu zake. Haleluya. Hiki kinywa na hii ulimi ambao umepewa, kuna zile nguvu ambazo zimefishwa mahali. Praise the name of the Lord. Kuna ambazo zimefishwa katika kutamka maneno. Kutamka tu neno, mambo inatendeka. Hizo ni nguvu za maneno ambazo zimefishwa katika ulimi. Praise the name of the Lord. Kuna nguvu ambazo zimefishwa katika miguu ya mwanadamu. Na ndiposa miguu ya mwanadamu, Biblia inasema ya kwamba ndiyo inapeleka the gospel of peace. Kwa hivyo kuna power na kuna secret ambayo imefishwa katika miguu. Haleluya. Na mimi huwa nashangaa sana wakati watumishi wa Mungu wanapowatembelea. Sana sana watu wengi huwanga wanaruhusu watumishi wa Mungu watoe viatu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya carpet zile ambazo wameweka kwa nyumba. Lakini ningependa nikwambie kutoka siku ya leo ya kwamba hiyo miguu ya watumishi, hiyo vumbi ambayo wanabeba kwa miguu, ndiyo inabeba amani. Haleluya. Na ndiposa Bible inasema ya kwamba watumishi wangu mkienda mahali mukatae kupokelewa, hiyo vumbi ambayo iko kwa miguu muipige. Vumbi itatoa amani na hiyo amani itawarudia, mtaenda nayo. Haleluya. Kwa hivyo wakati mtumishi wa Mungu, nibadilishie hii microphone tafadhali. Kwa hivyo watumishi wa Mungu wanapotembea katika nyumba yako, huwanga wamebeba amani kwa nyayo zao. Haleluya. Afadhali ubaki ukiosha hiyo carpet. Na ndio unaona watumishi wa Mungu wanatembea mahali wakiomba amani, hakuna amani inaashwa mahali pale kwa sababu viatu waliasha nje. Praise the name of the Lord. Na unajua siku hizi katika zile nyumba ambazo tunaishi, ukitembea mahali unakuta tu viatu tumewekwa hapo kwa mlango, ishara ya kwamba hata wewe unastahili ufuate hiyo nyayo. Ni kweli ama si kweli? Haleluya. Si wengi tumeruhusu watumishi wa Mungu waende na hiyo amani.
Hiyo vumbi wanabeba kwa miguu, hiyo matope, hiyo ndio inaashwa ikiwa amani katika nyumba yako. Haleluya! Lakini siku nataka kuongelea hiyo sana, nataka tuongee kuhusu mikono. Praise the name of the Lord. Mkono wa mwanadamu na zile siri ambazo zimefishwa katika huu mkono. Wasomi huwanga wanasema ya kwamba mkono wa mwanadamu uko na mifupa 27 kutoka hapa, 27 bones zikitoanishwa zikiwekelewa hapo ni 27. Kwa hivyo mikono miwili ikiunganishwa, ukipiga makofi, hiyo ni 50, mifupa 54. Praise the name of the Lord. Sasa wekelea mtoto kofi ya mifupa 27. Uniambie kama ataamka. Haleluya. Kwanza mfupa wa mwanaume na uko na kilo nyingi, 27 bones za mwanaume zikiwekelewa juu ya mtoto ama juu ya mwanamke. Haleluya. Kwa hivyo tusipigane makofi. Hiyo mkono imebeba mifupa mingi sana. Praise the name of the Lord. Na hiyo ni part tu kidogo, kwa sababu wasomi huwaga wanasema kwamba mwili wa mwanadamu wote huwaga unabeba mifupa 270. Lakini hiyo mifupa huendelea ikipungua vile anaendelea kuzeeka. Na mwanadamu anapozikwa huwaga anazikwa akiwa na mifupa 206. Praise the name of the Lord. Ndio unaona vile mtu anaendelea kuzeeka, akiinama hivi kuamuka ni ngumu, kwa sababu kuna mifupa imeisha. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huu mkono wa mwanadamu Mungu aliumba ukiwa very special, na kuna kitu alifisha katika hiki kipaji cha mkono. Na ndio unasikia hata katika Biblia inasema ya kwamba sura zetu zimewekwa katika kipaji cha mkono wa Bwana. Kwa hivyo kuna nguvu zimefishwa katika mkono. Praise the name of the Lord. Kuna mnyama mmoja ambaye anaishi baharini ambaye anaitwa shark. Wale wanamjua, sijui kwa Kiswahili anaitwa nani? Anaitwa papa. Papa ni whale. Bwana asifiwe. Wakati mwanadamu ameingia kwa maji kuogelea, huyo mnyama akiwa kilomita nyingi sana, hundreds of kilometers, huwaga anaona mkono wa mwanadamu. Haleluya. Wasomi huwaga wanasema kwamba huo mkono wa mwanadamu ukiwa kwa maji huwaga unatoa miali ya moto. Na ndio unaona watu wengi wapiga bizi wanapoingia kwa maji wanajifunika mikono. Kuna vitu wanaweka kwa mikono. Kwa sababu yule mnyama akiona hiyo miali ya moto huwaga anakuja kwa spidi ingine kali sana, na anakuja anapita na huo mkono, kwa sababu kuna kitu anaona kinaleta uoga juu yake. Anaona hiyo ni danger ambayo imeingia kwa maji. Hallelujah. I'm talking about the secret power hidden behind of a man. Nguvu ambazo zimefishwa katika mkono wa mwanadamu. Praise the name of the Lord. Na wengi wamekosa kuelewa hizi nguvu ambazo Mungu alifisha katika mkono wa mwanadamu, na wengi wamekufa na hizo nguvu. Haleluya. Jawabu la maisha yako limefishwa katika mkono. Praise the name of the Lord. Ni wewe sasa uamue kama hizo nguvu utazitumia ama hautazitumia. Kama shark anaona nguvu, kwa nini wewe huoni nguvu katika mkono wako? Praise the name of the Lord. Na unajua Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ukitaka kutosheleka na ile maisha ambayo unaishi siku ya leo, Mungu hana shida. Haleluya. Unaona hiyo ugonjwa ambao unasemanga ile ugonjwa yangu iko hapa. Si unasikia kusikia watu wanasemanga hivyo? Mimi nakuaga na ugonjwa, kuna ugonjwa yangu, hakuna ugonjwa ya mtu. Ugonjwa ni ya shetani na ugonjwa ni ya imetoka Misri. Praise the name of the Lord. Wewe mwenyewe ukitosheleka na huo ugonjwa, Mungu hana shida. Hiyo ugonjwa utakaa nayo. Praise the name of the Lord. Ile shida ambayo uko nayo siku ya leo, ukiamua kutosheleka na hiyo shida, Mungu hana shida na hiyo shida yako. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu anatazamia ile hatua wewe mwenyewe utakayoichukua, naye Mungu afuatilie.
Haleluya. Kama homa mmekuwa marafiki, Mungu atakuja kuondolea rafiki yako. Haleluya. Wacha tusome neno katika Biblia. Isiongee sana kama sija soma neno kwa dakika hizo ambazo tuko nazo. Ningependa tukaweze kusoma mstari. Tutasoma tu mstari mmoja, sisomi mistari miwili, nitasoma mstari tu mmoja na tutabarikiwa. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Kutoka, Exodus, the book of Exodus, chapter 10 verse 12. Exodus 10 verse 12, mstari wa 12. Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya nchi ya Misri kwa hao nzige, ili wakoe juu ya nchi ya Misri, juu ya nchi ya Misri kwa hao wa ile mimea yote ya nchi, yani vyote vilivyosazwa na ile mvua ya mawe. Bwana alibariki neno lake. Kwa hiyo neno tumesikia kumetajwa nzige, lakini mimi siongelei mambo ya nzige. Haleluya. Naongelea kuhusu mkono ulioinuliwa. Praise the name of the Lord. Bwana akamwambia Musa, unyoshe mkono wako juu ya nchi ya Misri. Nataka nikaweze kukufungua mawazo, ukaweze kuelewa na kuzijua nguvu ambazo Mungu aliweka katika mkono wa mwanadamu. Haleluya. Kile ambacho unahitaji katika maisha yako kimefishwa katika hii mikono. Praise the name of the Lord. Biblia inasema ya kwamba mahali pengine